Kwa nini wananchi hamkuwa tayari kusikilizwa na ngazi ya uongozi wa wilaya?
Sisi kama wananchi tulikataa kuwasikiliza kwa kuwa uzito wa matatizo yetu hayawezi kutatuliwa kwa ngazi ya wilaya wala kwa ngazi ya watu wanaoitwa madiwani. Kwa hiyo kimsingi wale baada ya kufika tuliwapa taski ya kwamba kuna watu wetu jana walikamatwa na tunataka watolewe au tunataka waachiwe bila masharti aina yoyote. Na baada ya hapo wale watu waliachiwa huru bila masharti aina yoyote.
Je, uongozi wa ngazi ya mkoa uliweza kuwasili mahali hapo na pia uliweza kusikiliza madai ya haki zenu ambazo wananchi wa Ngorongoro, wa tarafa ya Ngorongoro mnadai?
Saa 12 nafikiri na dakika ambazo nyingi tu, saa 12 jioni serikali ya mkoa waliweza kufika kwa maana ya rasi na watu wengine wa mkoa, na waliahidi kuchukua zile changamoto ili kwa ajili yao kuchukua na kufikisha mahala husika kwa maana ya kutatulia au kuja na kuna hoja zao. Kwa hiyo waliomba siku ambazo hazidi 5 ili wao kwenda kurudi sasa kwetu kuleta majawabu ya yale madai ambayo tumewapa.
Taarifa zilizopo ni kwamba hamkuwa tayari viongozi wenu kwa maana ya madiwani wenu pamoja na malaigwanani kuzungumza peke yao na uongozi wa mkoa. Kwa nini hamkuwa tayari juu ya hilo?
Sisi kama wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kwa sasa hatuamini majadiliano yoyote ambayo yanafanyika bila wananchi kufahamu au kwa wananchi wachache. Kwa hiyo hatujaweza kukubaliana na hoja ya madiwani kwenda kuzungumza pamoja na malagwani na serikali ya mkoa, hatujaweza kukubaliana nazo. Badala yake ni kwamba tumewapa masharti kwamba hizo siku ambazo mmetoa zikitokea kwamba hamjaweza kutekeleza yale ambayo mmeahidi, sisi kama wananchi tutaendelea kudai haki zetu.
Asante sana Tubulu Sokoine kwa kutuelezea kile ambacho kimejiri.
Nashukuru sana.